Ngohelo. Mimi ni mama yake na Arabella Andrew Nicholas ambaye naye leo amehitimu. Mwanangu amekaa hapa kwenye kituo kwa zaidi ya mwaka na miezi kama 7 au 6. Nimefurahi sana kufika siku ya leo. Nashukuru kwa nafasi ya kuwa mgeni rasmi. Wazazi, masista na uongozi wote, tufurahi wote, tuwashangilie watoto wetu ambao wameweza kufikia hatua hii ya kuhitimu.
Mtazamaji wa Johari Online, mwaka jana tulikuletea graduation ya St. Gemma Day Care, lakini leo kilichonishangaza sana ni namna watoto walivyokuwa na dance. Nimevutiwa sana na watoto namna ya kudance, lakini leo natamani kuletea walimu wao haswa wanaowafundisha. Watuambie ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo. Wewe unajua tabia za watoto, changamoto ambazo wanakutana nazo wanapokuwa wanafundisha watoto. Moja kwa moja tutazungumza na mwalimu mmoja mmoja atuambie furaha yake anapokuwa na watoto na changamoto ambazo anakuwa nazo. Mzazi mlezi, mjali sana mwalimu. Mwalimu ndiye ametuondoa utamu, ametuondolea giza lililo katika akili za watoto.
Walimu wana jukumu kubwa mno kumfundisha mtoto mpaka kitu aelewe hiki kitafanywa mahali fulani na kwa muda fulani, ni kazi kubwa.
Yesu Kristo, hongera kwa utume unaofanya wa St. Gemma Day Care. Hakika utume wenu umetukuka.
Amina.
Hebu tuambie, mtazamaji wa Johari anatamani kujua hiki kipaji ulicho nacho.
Kwa majina naitwa Madam Rehema Gaitani, ni madam mwalimu wa hapa St. Gemma Day Care Center. Watoto hawana changamoto kubwa sana, ni the way tu unavyowatreat, kuwapenda na wakikuzoea. Wakikuzoea hawana shida. Wana shida kama hawajakuzoea. Wakikuzoea basi hawana shida. Katika michezo hatupati shida sana kwa sababu watoto pia wanapenda michezo. Kwa hiyo kama ni music basi ukishawasha music tu, ukiwawekea watoto mziki ambao wanapenda wanakuja wenyewe. Japokuwa kuna changamoto chache, kuna kila mtoto ana talenti yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watoto ambao hawapendi kabisa kucheza cheza. Kwa hiyo utakuta ule muda ambao wenzao wanacheza wenyewe wana mambo yao mengine. Hiyo ndio changamoto kubwa sasa tunaipata. Lakini wengine hawana changamoto kubwa sana.
Mbinu zipi ambazo mnazitumia mnapokuwa shuleni wanapolialia kuleta fujo darasani?
Mtoto hafinywi au hatishiwi fimbo. Mtoto anapokuja ile first day tunampokea, atakuwa analialia of course kwa sababu kashamzoea mama yake au mzazi anayemleta shuleni, lakini unampokea anapokuja. Anapokuja unampokea, atalia, utampembeleza, mwisho wa siku anaanza taratibu kukuzoea. Unavomtreat vizuri na yeye ndo anavyozidi kukuzoea. Kwa hiyo the way unavomtreat mtoto vizuri, unavyomuonyesha upendo, utacheza naye, utamuonyesha michezo, utafanyaje, basi ndio na yeye anavyozidi kukuzoea, na akisha kuzoea basi inakuwa simple kumpokea.
Jina naitwa Madam Feti, natokea St. Gemma Day Care Center. Kwa kweli nawaambia walezi, wazazi wa watoto mwaka huu, kwa kweli ni nzuri na imependeza sana graduation. Tunashauri wazazi wengine walete watoto wao jamani katika kituo cha St. Gemma Day Care. Tuna malezi mazuri, tuna care nzuri, kwa kweli watoto wanafurahia.
Naitwa Mrs. Rose Kilimo, nafanya kazi St. Ignatius na pokea watoto kutoka St. Gemma Day Care. Wakitoka hapa huwa mimi ndiye ninawapokea St. Ignatius. Graduation ya mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu. Ya mwaka huu ni fire moto. Walimu wamejipanga, wazazi wamejipanga, watoto wamependeza, michezo imeboreshwa. Kiukweli hii ni 2022. Graduation ilikuwa moto. Ilikuwa watoto waliotoka St. Gemma Day Care, vitu vyao vyote wanavyofanya kabla ya kula, kabla ya kuanza masomo, chochote huanza kwa sala. Chochote wanachofanya wana maadili, wanaongea Kiingereza. Yaani kiukweli unawatofautisha na watoto wengine. Adabu na nini, wanaheshima, ni watoto walioiva.
Huwa ninapenda sana ule moto wa shule ambao unasema kwamba teach me to love and to do it by myself. Kiukweli tukiwaangalia watoto wetu jinsi walivyofanya michezo mbalimbali, presentation, tunaona kwamba moto huu wameweza kuupata na wameweza kuushika na kuuishi. Basi naomba tuwapongeze walezi wetu pamoja na masista wa kituo. Ndugu wazazi, naomba tuwapongeze.
Napenda kuwashukuru kwa namna ya pekee wazazi kwa majitoleo yenu kwa ajili ya kituo hiki. Kwa kweli kituo chetu kina miaka 4 sasa hivi, lakini mafanikio tulionayo ni makubwa, hayalingani na umri wa kituo. Ni kwa sababu ya ninyi wazazi mmetuamini sisi kwamba tunaweza kuwalea watoto wenu, mkawaleta watoto katika kituo hiki, na ninaamini ninyi wazazi hapa mmeona faida kubwa ambayo watoto wanaipata. Mmeona jinsi gani watoto wenu wanaleta mabadiliko ya mara kwa mara. Ndio maana mmeendelea kutuletea watoto tuendelee kuwalea. Ninawashukuru kwa namna ya pekee kwa kuendelea kupokea mawazo ambayo tunayatoa kama kituo na kuyafanyia kazi kwa ajili ya makuzi ya watoto wetu.